Kutokana na ongezeko la chang'aa katika kijiji cha Uuku, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, makanisa zaidi ya 7 yameungana kufanya maombi maalum. Inaarifiwa kwamba unywaji pombe haramu eneo hilo umewafanya wanaume kutelekeza majukumu yao kwa familia zao. Makanisa pia yameachwa pweke huku wanaume wakisusia. Viongozi hawa makanisa ambao walifanya maombi katika eneo la Kaubau wameilaumu idara ya usalama kwa kutelekeza wajibu wao na kukomesha uuzaji wa pombe haramu.
Pali nimetoka ama pali nimezaliwa, kuna mwenzangu anapika pombe huko, naona familia iko na shinda, watoto hawasomi. Ndio maana nimesema leo acha nikuje nisimame hata kwa ajili ya hiyo familia, kwa niwaombee.
Watu wengi wamepotelea kwa pombe, vijana wetu hakuna kuoana, hakuna kuzaana, kwa maana watu wamepotelea kwa pombe. Ile generation yenye tunataka ya future hakuna, juu watu wamepotelea kwa pombe. Hiyo pombe hata hakuna kuzaana, hakuna watoto wanazaliwa katika hii mji.
Kijiji ya Kieni Village imeitwa majina mengi, imeitwa Pakistani, imeitwa majina mabaya kabisa, na hakuna mtoto anaweza kuinuka hapa. Hata tukijaribu kama wazazi, kila wakati tunalilia machifu, machifu wengi wamesha ajiriwa na watu wengi wamesha patwa na maradhi ya magonjwa ya TB. Kusomesha ni ngumu, unasomesha tu kama mtoto na unamtoa tu kijijini unampeleka mahali pengine kama ni kwa majirani ili aendelee na shule. Sisi tumeshateseka kabisa, tumejaribu na njia yote na tumeshindwa.
Akina mama walilalamika makanisani mwetu, wakasema wazee wakipotelea kwa pombe, hakuna uzao unaendelea, hakuna watoto, hawapati nafasi katika mboma zao, hakuna watoto. Hata masande kwa makanisa yetu imepungua sana, kwa sababu wanaume wameshindwa na jukumu zao. Wakati wakilewa pombe wanaenda kazi yao ni kulala, hakuna kazi wanafanya.
Ile ilifanya tukuje siku ya leo. Last week tulikuwa door to door, na huko kwa hizo mboma tulikuta wamama wamekunywa pombe, wazee, hata mpaka watoto wanakunywa. Sasa tukaona ni vyema tupange hii mpango ya siku ya leo, tuone kana kwamba kuna wale tutachukua kutoka pande hiyo ya kishetani na warejee tena katika kanisa.